Yeah, hi guys, karibuni tena kwa The PK Show. Kumbuka The PK Show huwa iko hosted by your only PK Hodari 001, na siku zote nakuletea wageni all sort kind of guest. Manake huwa nakuambia pia na wewe ukitaka ukuwe part of the show unaweza ni DM alafu tukakuleta hapa. Leo niko na wasee wawili ambao wamekaa, tutakuwa tunajua their life issues sana sana, you know, it's all about entertainment. Kwa hivyo expect more of entertainment and weird questions of course, eh? So ladies first, wacha tusikie kutoka kwa mrembo anaitwa nani, alafu tusikie kwa the second guest.
Hi guys, mi naitwa Fee. Yes, unaweza niita Fee. Tukipatana anywhere, unaniona unaniita tu Fee, that's all.
Okay, naitwa Brian Odago. Ukipenda aka Odago the man.
Okay, umesikia tuko na Fee, Fee ama V.
Fee, P-H-Y.
Ah, Fee, all right. Alafu tuko na Brayo.
Okay.
You know what to expect ukisikia ni Brayo. So of course tunaanza na swali la kwanza of which inakuanga it's obvious, eh? Na swali la kwanza kuna yale maswali yenye nitakuwa na expect mjibu nyinyi wote na kuna yale maswali ambayo nitakuwa na specify mtu ambaye atakuwa anajibu, si ndio? So the first question mnajibu nyinyi wote na tutaanza na Brian. Are you dating?
Yes, I'm dating.
Hey, mbona umekubali haraka hivyo?
Yes, ni ukweli, niko that's real thing.
What? Kina Brian si wanakubali haraka aje?
Na niko dem mmoja.
Uko na dem moja.
I'm the different Brian. Hii town mzima I'm the different Brian.
Haya, tutajua tukiendelea. Fee.
Mi naweza sema complicated.
Complicated. Complicated. All right. Sawa sawa. Complicated. Next.
Ngoja.
Na msichana nikaa niko na mashida.
Usimuulize. Achana na yeye. I know mahali tutamshika.
Saa.
So, second question, eh? Mtajibu nyinyi wote pia na tutaanza na Fee manake ni complicated. How many people have you kissed?
Guy, najua. Najua. Okay, sawa. Naweza sema four. My entire life.
Four.
Five.
Ile mzuri, eh?
Ile mzuri kabisa, mzuri mzuri. Four. Acha niseme four.
Sina chance. Brian.
We wale nimekiss ile serious.
Wacha tusikie Brian.
Si kwa si peck, si
Yeah. No. Yeah. See you. Sika good night, sika goodbye. No.
okay, naweza sema like 4 5 I think.
11.
Okay.
4 5 6 up. Yeah.
I see bad of the same whatever.
For a guy,
For a guy.
For a guy what?
iko sawa.
Iko sawa?
For a guy iko sawa.
But for a lady kwako iko nini nayo no?
Usi malaya. Zi, for a lady kwanza iko the best.
Yeah, umesema yes?
Yes, you.
Umesema yes?
Si malaya.
Umesema hii si malaya. That question, eh? When was the last time you had sex, Fee?
The last time I had sex.
Yeah.
Last night.
Last night. Today tuko date 7.
The 7.
So date 6. She was on
Kama mpendwi.
Brian.
Okay.
Brian, when was the last time you had sex?
Last time. Okay, vile nimesema I'm very different Brian, so like a month ago or two.
So when was it?
Yeah.
Huh?
Na sinyongi.
Come.
A month ago you were single.
I'm not single.
Alikuwa single a month ago.
Nasema kama ni having sex a month ago. Si uko single.
Sasa ana date but ni nini nakuzuia
Zi, manzangu
Kwani una date nani?
sahi?
okay, I'm very fair.
A month ago hujapewa kiria.
I'm tulia. I'm very
Majapewa moriwa.
okay, the thing is, my girlfriend ako far.
Sorry. What is it? Oh, okay.
Yeah, so I must keep myself. Lazima nijikeep vizuri.
Huwezi jipeleka wewe ama akuje?
Siwezi enda Koinange.
Oh, ako Koinange.
Yeah, I'm very faithful.
Okay, sorry. Okay. But now let's go to another question. Eh? Na tunaanza na Brian. Though umesema you don't do this, but you have to answer every question.
Yeah.
Eh? If you are caught masturbating, would you finish?
Ikipata niko kwa muda ifinish. Nayo nayo kwani.
Attack. You say if you are caught masturbating, would you
If you
Yeah, nikipatikana.
finish? Eh.
Mtu aingie tu pa na
Nayo nayo.
Unamaliza.
unaendelea.
Eh, mbona niweke na iko karibu kutoka?
Guy.
Unapiga climax, eh?
Na hadi ya enjoy.
Mi siwezi.
Hadi yeye enjoy sia.
Akipenda ni joy.
Si ashakataa.
If you're caught masturbating,
Irregardless
Regardless of the situation.
unaendelea?
Mi naendelea.
Okay.
Mi siwezi endelea.
Mbona?
Personally,
Na hata naona inakaa kuishia hapo hapo.
Inaishia tu hapo. Pop. Kila mtu naenda naacha tu.
What if you are almost What if you are almost utaachia hapo?
Nitaacha cause obviously umepatikana, so umeshtuka.
Na ushaonekana already.
Hata hiyo feeling itapotea.
Itapotea.
Eh.
PK, you know what, eh? Unajua mbona mi siwezi acha? Asha kuona already, si ndio? Ameona ulikuwa unafanya hiyo stuff. So hata ukiacha haita change anything.
Sasa kama alikuwa anataka kuja kuongelesha kwambie kitu, si ati alikuwa
Ah.
Aniongeleshe, ashaona nilikuwa, si ndio?
anapita tu. Uko kwa session.
Hautakuwa comfortable, acha nikwambie, hautakuwa comfortable.
Eh, sitakuwa comfortable juu.
Already utakuwa umeshtuka juu ni abrupt.
Okay. Unajua alikuwa ashaona, si ndio? So hata nikiacha haita make any change kwa mind yake. Anajua tu jamani jamaa wa kunyonga nayo nayo.
Haya, sawa. Sawa, sawa.
Gani?
Haya, what hii tutaanza, hata tuanze na Brian pia. What time of the day do you feel sexually aroused? Time of the day do you feel sexually aroused? Time of the day.
Time of the day.
Sana sana yenye unaona hapa kana kuanga.
Kitu okay, from kitu saa 4 usiku. Hapo mind imerelax, kila kitu iko fit.
Time of the day.
Akili imerelax, iko imesettle.
Okay, but hapa umeuliza time of the day. I think 10 itakuwa usiku.
Oh, time of the day itakuwa usiku.
Kuna time pia kanashikanga mchana.
Mchana.
Sorry, sorry.
Mchana kitu ona kitu saa 8.
Time. Saa 8, eh?
Saa 8. Hapo unapata ushapiga ugali. Ushakula sapa, so that hiyo nguvu iko.
Ni watu mko weird.
Yeah.
Kwani fee yako ni?
Time of the day.
Time of the day. Mtu akikwambia akijiitisha tu kaquickie utakubali saa ngapi vile?
Mimi I feel like quickie. Wait, umeuliza
No. Hiyo time of the day unajua akikwisha unaweza mwambia mimi time yenye natakanga ni hii.
Tunatakanga ni hii.
So what time of the day do you feel?
Mi naweza prefer asubuhi.
Saa ngapi hivi?
Asubuhi juu uko fresh, umeamka asubuhi, uko fresh, uko na psych.
6 up. 6 hapo. Ama 7.
Probably 7, 8.
He? Haya, takuja kazi ukiwa umechoka.
7 8 asubuhi.
Si ndio tena kuchangamsha kwani?
That's so weird.
It's not weird. Saa 8. Saa 8 so okay, sawa.
Okay. Well, let us go to another question. Haya, now this one is would you rather or. So, mawili matatu.
Yeah.
Would you rather, tutaanza na fee. Would you rather mistakenly send nudes to your boss or your mother? Kwa bahati mbaya tu, nani unaweza tumia kati ya
Oh my gosh. My boss or my mom? My boss.
your boss?
Mi I prefer my boss. Juu my mom, we African moms, kai.
Kwani Boss uogopi?
Nitashinda sitaji explain. Boss unajua unaweza sema I was sending it to my guy ama.
Can't imagine. Brian,
If it makes sense. Kama ina make sense. Sema
Inalingana ni huyo boss ni mwanamke au mwanaume.
ama ni mwanaume.
irregardless, kuna boss, mom, choose one.
Kama ni mwanamke,
Usianze kusema nini, why choose to your boss.
okay. My boss, my boss. Yeah.
Kwa nini mnakataa your mothers na hao washa kuona toka mdogo?
We hey.
Masako ataona like it's a very different thing. Mbona unamtumia?
Ndio sisi Africans venye tumereiziwa, our mothers wako na ile mentality ya we unafanya hivi, blah
Your private part is private.
Wow, mi no wonder mi nilizaliwa America.
blah blah. So utaanza kujiexplain najua
Okay, would you rather make out with your ex or with someone extremely ugly? Mwenye hata huwezi kubali kutembea naye.
My ex.
Your ex.
Absolutely.
Eh, wewe unaonekana unapenda ex wako. Brian.
Mwenye naweza tembea naye.
No.
Mwenye siwezi.
Make out. Would you rather make out with your ex? Ama would you rather make out with someone extremely ugly mwenye hata unaweza ogopa kutembea naye kwa barabara?
Someone extremely ugly.
Huyo kuliko ex.
Yeah. Kuliko ex. Ex ni bullshit.
Ndio maana unaitwa Brayo.
Hakuna.
Anything unapita nayo, unapita tu nayo.
Anapita nayo.
Ugly, beautiful, whatever.
Inaweza kuwa ni ugly.
Now this one.
Acha ni explain.
Now
Okay, unajua inaweza kuwa ni ugly kwa sura, but some other parts are
Hapana.
Oh myself.
Ushaenda Kisumu? Kisumu madem maybe wanasemaga madem ya Kisumu sura ni mbaya lakini they are good.
Kisumu mimi na So are you calling them ugly?
No, sijasema hivyo. Nimesema sura ni Kisumu lakini sura ni Kisumu lakini figure imekubali.
Lakini hawaje sura ni na sura ni oh, figa ni kadhonzweni. Ah, hii nayo ni fair.
Would you rather eat dog food ama cat food? Brian, dog food.
Dog food. Kuna zingine zinakuanga zimeweza. Kama mfupa si ni chakula ya dogi. Unaweza enda uchemshe mfupa vizuri.
Okay.
Cat food all day every day. Juu ni maziwa, napenda maziwa. So naweza kunywa maziwa anytime.
Wow.
Anytime.
Nice one. Lakini ujue pia kuna chakula zingine paka ukula ambayo si maziwa.
Chakula gani hizo?
Would you rather make out for 5 hours or have sex for 5 minutes? Just make out for 5 hours or have sex for 5 minutes inaisha.
Have sex for 5 minutes.
How's
And then yeah,
It's true. Hadi mimi naweza have sex for five.
For 5 minutes. Hiyo 5 minutes iko more.
Imetosha. Unajua?
5 minutes ni mingi sana.
eh,
Eh.
Kai,
si 5 hours itakuwa poa juu utanini zote.
unashinda tu hapo hivi tu 5 hours surely.
Unajua utaboeka first of all
Hakuna kitu ina happen.
Okay. Aya, sawa sawa. Okay, hii ni ya Brian, but who would you choose between the two? Diana B ama King Kalala?
Diana. Diana girl.
Diana pia wewe jamani.
Pia wewe jamani.
Diana.
Fee, Otile Brown ama Bien Sauti Sol?
Otile. I'd go for Otile Brown.
Tribe.
Ah, ah, hata si tribe. Sauti Sol, sichomi, but I don't like his lips.
We mbona by the way umekataa King Kalala?
King Kalala ni mwanamke.
Guy huyu amekataa lips for myself. Ah no, guy.
Siko Wewe, guy, mna ban.
Mbona nimekataa King Kalala?
Mbona hutaki King Kalala?
Ni mwanaume kama mimi.
Really?
Uongo,
Yeah, she is my
No, you can't say that.
Kalala is a lady. Oh my God.
No, she is a lady lakini kwa nyumba tutakaa aje?
Aje, aje.
Aje?
Kalala
Na kona P uko na D.
zi ako na acha natafuta hii word.
Hakuna ati being a guy hapo sijui nini.
Akona nini?
Kalala ni ka kitomboy. Yeah, nikaa kukaa na mwanaume kama mimi kwa nyumba.
Zi. Wewe ushaika naenda ujue kitu.
Kwanza vile anaongea, sasa hizo
When sauti. All right. Now this one here, both of you. If you wanted to kill me, how would you do it?
Wewe PK
If you wanted to kill me, how would you do it?
to kill you.
Yeah.
Na kutrap na manzi.
Ebo, oneni huyu.
Manzi.
Na kutrap na dem.
Then
Yeah, anakumaliza on my behalf.
mi napenda wasichana.
Yeah, ooh. Nataka tu argue.
Yeye ndiye amesema. P, let me hear from you.
Okay, mimi if I wanted to kill you, mimi I think the easiest way for a lady ku access mwanaume ni ku access ama nitasema nini?
Yeah. Kuwa mwanaume basi.
Kuwa mwanaume ni easy. So naweza tumia maybe food yako niweke something ama maji niweke something.
Venye mnatuwekeanga mchele.
Zi, mi sijaekea mtu mchele.
But majority wanaweka, si ndio?
Majority, not me.
What's your experience? Okay, sawa sawa. Next question, huh? Guess. Na hii ni wewe utajibu wa kwanza Fee. Guess each other's favorite sex positions. Wewe guess his favorite sex position, you guess hers favorite sex positions.
Starting from yours ama I guess. Na nikiguess right, unanipea nini?
But after all,
Unataka nini? What do you want?
Sasa to make deal.
tajua tu na experience,
To make deal.
To make deal.
but you can mnaweza make deal.
Ukiguess right, eh?
Na ukwe honest akipata.
Then, yeah, niko honest. Ukiguess right, then I'll try it on you. All you
Ati?
Ah, ala.
try it on you. Uh-huh.
Hiyo ni scam.
Yeah.
It's about to go down.
Cut. Twende home.
It's about to go.
Twende home. Twendeni.
No. Wewe mpatie yako. Like akipata nini unataka?
Then nikipata?
Okay, mimi nikipata,
Ombeni sana huyu apate. Nani apate?
Kasi mnipe ideas.
Hadi huyu apate.
Nikipata ni
Oh, you don't need anything from him. So try to.
I don't need anything from you.
No, lazima atafute lazima.
Okay.
Yeah.
Lazima.
Ni given.
Mi nikipata nataka tu kusikia, nimepata, niko sawa.
Z hiyo hiyo. Kitu tangible, something tangible.
Sweetie, sweetie shut up though.
Kitu tangible. Oh, do.
Z.
Utanipea 5,000.
Hiyo pekee amekwambia. To cancel.
Okay, tafuta idea yako basi.
So, okay, sawa.
Faster tuone mbio mbio.
Okay, nikipata, leo unanilipia fare ya kwenda Ruiru.
Ndio ngapi?
Tutajua huko kwa mat.
Okay.
It's okay, ni sawa.
Aya, so who is going to start? Brian aanze.
Lakini mimi sijakubaliana na hiyo deal yako.
Ah, wewe ndio ulikuwa uanze.
Au mimi ndo nilikuwa nianze? I think you love what dogs do. Inaitwanga nini doggy style?
Tu, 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 doggy style, doggy style. Tu, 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 tu.
Maumbwa.
Putsu.
PK, that's nope.
Eh.
Ah, kwani ni gani?
Oh my gosh.
Okay, utatuambia after kuguess yake.
Nitawaambia. So, nikwambia yako.
Okay, sawa.
Ah, nani?
Yako ni kifo cha mende.
Ah, oh, the best jamani.
Right or wrong?
So, aya amepata.
Amepata.
Damn.
So we have
Okay.
Kifo cha mende almost.
a deal. I'll try to.
Ama nishai kuambia na sijui.
See.
Mkiongea nini? Kwani alikuwa na kunini?
Hatujafika hapo.
Maybe mshafika.
So nimeipata the
So
Guy.
deal, the deal.
Favorite style yako ni gani?
ni missionary, inaitwa missionary.
Yeah, kifo cha mende.
Mi napenda missionary.
Na kifo cha mende. So upendi dog style na kwa nini?
Missionary uko comfortable.
Oh, comfortable.
Very comfortable uko tu hapo. Mimi doggy style naonanga. Okay, si ati I don't do it, but
Oh, you still do it but uipendi sana.
sipendi, napenda missionary juu uko comfortable. Doggy style una strain.
Ni kutulia tu na choke me.
Una strain.
Okay.
Hautaona partner wako vizuri, you get.
But yes, anakuwa.
Unajua missionary ni for the cute ones because you're both cute. Sasa watu kaa hawa.
Hey! These people are spoiling me. Oh.
Hawa watu wakuficha mauso.
Brian.
Mimi hii sura yangu nimechoma.
By the
Hao ndio wanaficha na mauso na uko nyuma.
Okay, Brian, wacha tusikie Brian by the hajasema yake.
Hii sura imechoma.
So which one is it? Ama pia wewe ni missionary?
My favorite. My favorite.
Pia wewe unaenda na kifo cha mende?
Mimi ni kifo cha mende, I love that.
Na nilikuwa niseme hivyo.
Eh, jamani.
Hakuna acha.
Jamani, people out here are lazy.
Nilikuwa niseme, yaani nilijua utasema hivyo, get
Before to PK.
Eh?
people is crazy.
PK. Before tumalize hii part.
Eh.
Nilik is right. So we have the deal.
We have the deal.
Yeah.
Oh.
Mimi sikuwa nimekubaliana na deal yako.
So mimi nitoke kwa kamera kidogo ama?
Okay, sawa. No, see me after this.
Ah, okay, camera itapata. Camera will follow them. Let us go to another question.
Guy, tabia mbaya. Wow.
Would you rather cuddle every day or shower together every day?
Who starts?
Shower together.
Shower together. Wow.
Every day.
Cuddle every day.
Well, cuddle every day.
Yeah.
At least.
Mimi naweza shower nayo.
But shower. Wow.
Juu niko sure hapo kwa shower anything is possible.
Kucuddle pia everything is possible.
Na ujue kwa by the way.
Oh, yeah, true, true, true. Lakini kucuddle sasa mnashinda tu hapo hivi.
Kushawa mta nini?
Mnaangaliana tu.
But sasa unajua but now kuoga, but kuoga tuta
Kuoga utafinywa kwa bafu ujinyonge
Kuoga ni enjoyable.
nini?
Unajua ni activity mnafanya.
All right, all right. Hii ni yako peke yako, eh? Fim, would you rather have your hair pulled or slapped at the buttocks during
Ni spank tu. Juu mimi nywele, utaning'oa nywele bana.
Okay. Ni makofi tu.
Mi I prefer makofi than my hair pulled.
Okay. Aya. Okay, hii ni yako peke yako but sio nini hivyo. Would you rather pay to have sex or
pay to Me, I can pay for sex.
you can pay for sex?
Brian.
Sex, hiyo kitu. Yeah. Nalipa.
Huyu Brayo huyu ako na mtu
Huyu.
Zee.
na amesema anaweza lipa pia.
Mimi yeah, I have someone but
I hope hii video ni PG-21.
Yeah. HD. Now, I think this is the last question. No, I think we have like two left. Will you rather be, hii ni Afina, I think, eh? Afina. Ni ya nyinyi wote. Would you rather be on top or bottom during kifo cha mende?
during what?
Nani anaanza?
Wewe.
Nianza.
Ladies go first.
Mimi, okay. Since I love receiving things, I'd rather be at the bottom.
Oh myself, Brian.
Comfortability, mi sitaki kusweat.
I'd rather be at the top.
But siku hizi mnapenda.
Kusweat.
Basi mbona wewe una
Tunafanyanga tu ndo usione ni kaa tufanyi kazi, but
kutufurahi?
ukiuliza anyone out there, okay, acha niseme hivyo na kuna watu wengine huko nje wako sawa.
Hii ni yako peke yako. Have you ever found a child attractive?
Sijajibu ile ya kwanza.
Hujajibu?
Yeah, usome ni cut.
Ajibu.
Oh, sorry.
Acha nijibu. I'll rather be at the top.
Reason?
Kwa sababu I want my woman to be, yani akwe comfortable.
Yeye ako
Akwe
Exactly.
comfortable.
comfortable.
Comfortability.
Kwani si hata akiwajua comfortable?
Akiwajua ata explain.
Ana sweat.
Sitaki explain sana.
Na anajirusha tu hivi kama kona nywele kama hizi ana.
Ana sweat. Ana
Nataka rarue shit.
Anyway. Haya. Watanunua ingine.
Hivi vida wazazi watawacha.
Okay, that question yenye nilikuwa nakuuliza, have you ever found a child attractive?
Chill.
Eh?
Child attractive. Umewahi kufia mtoto?
A child.
Like, anyone under the age of
Kukufia mtoi.
Underage.
18 ni mtoto. So umewahi pata mtoto akiwa attractive like
Under age. Okay, to be honest, eh?
umewahi?
Yeah. Kwa sababu kuna watoto wengine wameua. Kuna watoto they're so young but they are killed.
Can't wait to hear your answer. But hukujibu hiyo. Pia wewe.
Sikuwa nijibu but
Wow.
Kuna watoto wa supu.
Dem anakufiaje mtoto mdogo?
Imagine kuna maboys wa young wa supu huku nje. Ni venye tu sasa,
Hao ndio wanakuanga wanakuwa sugar mummies wakigrow.
Ushaona wale mambochi wana nini watoi?
ni venye sasa, ni venye sasa yani unaona ile boundaries, respect, huu ni mdogo, anything, but ukimwona unaona anaweza
But yenyewe unamuona anaweza.
Hiyo nakushuku eh.
ako sawa.
Can't be me. Up.
Can't be me. Haiwezi
The last question. The last question, it's about kuweka secret. Have you ever told a secret you were told to keep? Fiona. Umeambiwa hii please weka.
Weka, then nikasema
Then ukasema either kwa familia ama friend.
wait, na kama umeambiwa weka and it was wrong.
But provided that it is a secret yenye uliambiwa uweke.
I've ever.
Umewahi? Maybe unaweza kumbuka ama but you can just remember that uliambiwa but
Okay, I've ever been told kitu and it was wrong about someone. Alafu the person ended up kukua hurt na nikaona mi lazima nitoboke. So nikaenda nikasema, you get.
Brian.
Me have never.
I feel like hiyo ni poa.
Hiyo ni poa kusema.
Sijawahi.
Kama mtu alikuwa hurt na kitu ilikuwa wrong.
Wow.
You are a betrayer.
Wow.
Wewe huaminiki.
Kuna series inaitwa On My Block.
Zii. Ina depend.
There is a guy who cannot keep a secret hapo. Anajiekeanga maximum 9 hours. Ukiniambia kitu, make sure umeenda kusema before 9 hours because I will tell it out.
Atasema wa
Anyway, thanks guys for coming. That we have come to the end of this episode.
The PK Show.
See you guys in the next episode.
The PK.
Wanaweza wambia Instagram handles zao. Brian?
Instagram at B Odago.
Tena?
Yeah, B Odago Instagram.
B Odago.
Yeah.
Na amesema ako na mtu.
Facebook, tulia. Facebook ni Brian Odago. Though nimefika maximum level of friends, so sitaki friend request.
They can follow.
Yeah, but they just, yeah.
They can follow. Wanahabari hao.
Instagram at Achieng, achie.yeng.
Kwani wewe ni Mchina?
Facebook, mimi ni mchinku.
Achieng.
Violence.
Facebook at Fiona Faith. Yes.
So guys, mnaweza follow pale. Mimi napatikana at PK_01 na pia The PK Show iko na Instagram page yake pale inaitwa The PK Show. Unaweza ni DM pale ama upate highlights za videos pale. Alafu hii video utaipata na zinginezo pale kwenye Rama K Online. See you in the next episode.